Muda huu katika meza yetu ya habari tumefikiwa na taarifa mpya na mbaya sana kumhusu Donald Trump. Donald Trump aliyewahi kuwa rais wa 45 wa taifa la Marekani tangu rais wa kwanza. Unafahamu ya kwamba Donald Trump ameliongoza taifa la Marekani kwa muhula mmoja, ambapo baada ya kuliongoza taifa hilo aliweza kuenguliwa madarakani. Lakini Donald Trump kumekuweko changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikimkumba, yakiwemo majaribio kadha wa kadha ya kutaka kumuua tangu enzi hajawa rais na hata alipopata nafasi ya kuwa rais wa 45 wa taifa la Marekani na hata baada ya kutoka, lakini pia hata alivyoanza harakati za kutaka kurudi katika kiti cha urais katika taifa hilo kubwa la Marekani, bado changamoto za majaribio ya hapa na pale ya kutaka kupoteza uhai wa Donald Trump yamekuwa yakiendelea. Sasa basi, siku ya tarehe 15 Jumapili mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024 zilitokea taarifa na zikaenea kwa kasi sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku taarifa hizo zikionyesha kuviteka ama kuvishikilia vichwa vingi vya habari, ambapo taarifa hizo zilikuwa zinazungumza kuhusiana na Donald Trump kushambuliwa kwa risasi akiwa nyumbani kwake, akiwa amejipumzisha, akiwa anafanya mazoezi. Sasa kuna watu wengi sana hawakupata kuelewa kwa undani ni kipi ambacho kilitokea ama ni kipi ambacho kiliendelea baada ya Donald Trump kuwa ameshambuliwa kwa risasi nyumbani kwake. Lakini pia kunao watu wengi hawakupata kufahamu, je, baada ya Donald Trump kuwa ameshambuliwa kwa risasi ni kipi ambacho kilitokea? Je, ni vipi kuhusiana na uhai wake? Je, ni vipi kuhusiana na maisha yake? Ama ni vipi kuhusiana na viungo vya mwili wake? Ni kipi ambacho kilitokea? Sasa basi, hiki ninachokuletea hapa ni mkasa mzima kuhusiana na shambulio zima ambalo Donald Trump alilipata kwa kushambuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake akiwa anacheza gofu. Ninakupa mkasa mzima na jinsi mambo yalivyokuwa kuanzia mwanzo hadi mwisho, yani A to Z, ambapo pia nitakuonesha ama nitakupa mrejesho kuhusiana na maisha ya Donald Trump baada ya yeye kuwa amepata shambulio hilo. Unafahamu tangu yeye Donald Trump aanze kugombea urais kwa mara nyingine, hili limekuwa shambulio la pili la risasi, ambapo shambulio la kwanza lilitokea akiwa anahutubia sehemu fulani, ambapo aliyekuwa anataka kumpoteza uhai wake hakufanikiwa na badala yake kuishia kumpiga risasi katika sikio lake la kulia. Sasa tukiachana na hayo, hebu tujikite katika kuangazia tukio la shambulio kwa Trump, shambulio la risasi lililotokea siku ya jana. Hebu tuungane moja kwa moja na chanzo chetu cha habari hii ambacho chenyewe kinatuambia yafuatayo. Mtu mmoja anashikiliwa na mamlaka za kiusalama nchini Marekani baada ya kufyatua risasi akimlenga rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye alikuwa akicheza gofu kwenye uwanja wake wa golf wa kimataifa uliopo West Palm Beach. Mtandao wa CNN umeripoti kuwa mtu huyo alipanga kumpiga risasi Trump Lakini walinzi wa Trump walishtukia mapema na wakamfyatulia risasi ambapo alikimbia kabla na baadaye kukamatwa, na mamlaka za kiuchunguzi zimesema zinachunguza tukio hilo. Trump ametoa taarifa kwa umma akisema yupo salama na hakuna risasi iliyompata na wala hana majeraha yoyote. Kuna risasi zilipigwa karibu na eneo nilipokuwa, lakini kabla ya taarifa za uvumi kusambaa, nataka kuwafahamisha kuwa nipo salama na mzima. Hakuna kitakachonipunguza kasi na kamwe sitorudi nyuma, na nitaendelea kuwapenda siku zote kwa kuniunga mkono. Lakini taarifa za kina zinasema Trump amenusulika kuuawa kwa mara ya pili. Trump alikuwa akicheza golf kwenye eneo lake huko Florida, kisha mtu mmoja mwenye silaha aina ya AK-47 akaanza kumshambulia kwa risasi japo hazikumpata. Baadaye mtu huyo alikamatwa. Trump amesema hatapunguza mwendo wala hatakata tamaa. Sasa unaona Donald Trump maisha yake bado yako hai, na kwamba baada ya shambulio hilo kwa mara nyingine Donald Trump bado anaendelea kuishi na bado anaonyesha kuendelea kusimamia misimamo yake na kile ambacho anakiamini. Hapa inaonyesha ni kwa jinsi gani Mwenyezi Mungu bado anampatia uhai Donald Trump, ama Mwenyezi Mungu bado anamhitaji Donald Trump katika ulimwengu huu. Hicho ndicho ambacho kimejiri siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nataka nikupe nafasi ya wewe kushare ama kutoa mitazamo yako kuhusiana na hiki ambacho kimemtokea Donald Trump. Na je, unahisi ya kwamba haya ndio ya, ama hii ndio itaendelea kuwa system ya kumuinda Donald Trump na kutaka kummaliza? Unahisi inaweza ikawa hivyo, ama je, unahisi kuna vikosi ama vikundi fulani ambavyo vimeundwa kwa ajili ya kumstopisha Donald Trump ili kusudi asiweze kupata nafasi ya kugombea urais kwa mara nyingine? Ama wewe unahisi nini? Ama ni watu tu wana chuki zao binafsi na Donald Trump, ama mtazamo wako ni upi? Hebu share nasi hapo chini kwenye upande wa maoni. Lakini pia niendelee kuwasihi nyote, endeleeni kukaa karibu nasi kwa habari zaidi, endeleeni kutufuatilia kwa kugundua mengi zaidi pindi sisi tunapoyapata na kuhakikisha kwamba tunawalisheni vyema kabisa.